Mbona unalia? Nini kinachokuliza mke wangu?
Wenyewe.
Mama huyo, karibu.
Asante.
Karibu mama.
Ah, wow.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapo?
Nzuri mama, sijui wewe.
Ah, uko sisi tunashukuru tuko salama.
Karibu.
Asante.
Si nikuletee maji?
Hapana. Pumzika tu mwanangu, inatosha. Vipi? Mume wako ameenda kazini?
Vipi mama, mbona sikuelewi angaza angaza?
Hamna. Naangalia hiyo nyumba isiyokuwa na nuru siku zote, kila ukija kukoji kama msikitini. Anatoka msikitini unamkuta imamu ana shughuli zake.
Mama, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanangu, hebu naomba unisikilize. Ujue tangu tulivyokuoa huu mwaka wa 9 sasa, sijakuona ule ndimu, uteme mate wala mapigo ya moyo ya kuende mbio. Eh? Una mpango gani wewe kwa mtoto wangu? Unataka mwanangu afe mgumba eh? Kama ulivyokuwa wewe. Ndiyo, maana wewe ni mgumba. Kwa sababu familia ulioingia ina kizazi, imezaa hii, na ndio maana umekuja kuolewa wewe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa mundani uzae. Miaka 9 tumekuchukua mwali wa ndani. Angalia mpaka sasa hivi sura yako inataka kufanana na mimi. Dalili ya mtoto huna. Lakini umekaa tu, tunazidi kukulisha tu. Eh? Yaani mwanangu anapanda mbegu sehemu ambayo ilikuwa ardhi imeenda kuwekwa simenti. Unategemea tunavuna nini sisi? Eh? Sasa naomba unisikilize. Huu mwaka wako wa mwisho. Usipobeba mimba ukatuzalia humu ndani, mwanangu naenda kumtafutia mke. Niangalie vizuri, mimi ndo mama mkwe wako. Naenda kumtafutia mtoto mdogo mwali wa ndani. Tumechoka kukulisha. Mwanangu kila siku anafanya kazi ya kukulisha tu. Hivi hiyo pesa anayokulisha wewe kuanzia miaka hiyo mpaka hapa sasa hivi, saizi kashajenga nyumba hata 3. Kuliko anafanya kazi ya kukulisha wewe tu. Sasa nisikilize. Tumechoka sisi kumlisha ng'ombe humu ndani asokuwa na faida. Na bora hata ungekuwa ng'ombe, najua tungechoka tungekuchinja tukala nyama kuliko wewe. Haya, akija mume wako utamsalimia. Mimi naondoka.
Basi sawa. Futa machozi. Ni hali ya kawaida. Sasa cha kufanya, nenda kajiandae. Kuna sehemu. Sawa.
Naam ndugu yangu, nimeitikia wito.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Ingawa shemeji yako ametoka hapa kidogo, sio mbaya. Ndugu yangu Chebe, tunaambiwa kama kuna jambo unaona linakutatiza alafu ni jambo la kujenga, ni bora ukamshirikisha ndugu yako au rafiki yako wa karibu, japo akakupa mawazo ya kujua unatatua vipi. Kwa hiyo mimi kuita kwangu hapa nina jambo moja nataka unishauri ndugu yangu, na jambo lenyewe kuhusu shemeji yako. Wewe unafahamu mpaka sasa hivi ndoa hii ina miaka 9, lakini mpaka sasa hivi hatujabahatika kupata mtoto. Sasa hili swala mama yangu huwa halikubali, na mtu wa kunipa lawama kila siku ni mtu wa kumpa lawama mkwewe kila siku. Sasa ni sawa, ni haki yake, kwa sababu Unapolima shamba na kupanda, unatarajia kupata mazao, na kama haukupata mazao, ina maana umekula hasara. Kwa hiyo mimi mwanawe nimeoa na natarajia kabisa kama nimeoa lazima nitamletea wajukuu, lakini mpaka leo hakuna hicho kitu. Sasa mama anaongea na mke wangu kupitia hilo anakuwa anakosa amani sana. Sasa nashindwa kwamba nikikaa upande wa mama, mke wangu atasema nampendelea labda mama yangu, na nikikaa upande wa mke, mama anaweza akasema labda huyu mwanamke amenifanyia mambo ya Kiswahili. Sasa nashindwa nifanye jambo gani, kwa sababu mke wangu nampenda na sifikirii wala kutarajia kumwacha, lakini naye mama ndio analeta sababu zake hizo. Sasa ndugu yangu, hapa mimi nafanya kitu gani ili mama awe sawa katika hili, aendelee kuwa na uvumilivu na mke wangu pia awe sawa?
Basi mi kwanza nikupe pole katika hili. Pia nashukuru kwa kunipa kipaumbele kuona ni mtu sahihi katika majambo yako, kwamba naweza nikakushauri jambo la msingi ambalo likakupa mwongozo. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Katika hili subira tu inahitajika, kwa sababu swala la mtoto katika ndoa ni majaliwa, na hakuna mtu ambaye asiyependa kuwa na mtoto. Na jambo lako hili limekuwa lina mkanganyiko kidogo, kwa sababu limebezi pande mbili muhimu. Kuna mama pia kuna mke. Na pia nataka utambue kwamba siku zote mkubwa huwa hakosei, na mama ana nafasi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Halikadhalika pia na mke naye katika upande wake naye ana nafasi yake kubwa na amepewa nafasi kubwa katika hili. Sasa wewe unatakiwa utumie hikma na busara katika kujenga kwenye hili. Ukibezi kwa mama itaonekana mke umjali, ukibezi kwa mke itaonekana mama umjali. Kila mtu ana nafasi yake, japo ya mama imezidi, kwa sababu huwezi kulinganisha nafasi ya mama na mtu mwingine. Kinachotakiwa wewe kuwa na subira na kustamili katika hili, kuzungumza na mama kiupole na kiutaratibu. Siku zote mkubwa huwa hakosei. Kaa chini na mama, mwelekeze ya kwamba hii ni mipango ya Mungu, na hakuna mtu ambaye anaopenda matatizo, hakuna mtu anaopenda shida, hakuna mtu ambaye anapenda asiwe na mtoto. Kila mtu anatamani kuwa na mtoto. Na changamoto hii ambayo unaipitia wewe, kuna baadhi ya familia asilimia kubwa sana ya mambo yapo inatokea, wazazi wanafikia hali kama hii, ama mawifi na baadhi ya ndugu kumuona kwamba yule mke yeye kama ni tatizo au lile jambo yeye anapenda, lakini hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaruzuku, ndo ambaye anatoa. Halikadhalika urudi kwa shemeji na yeye awe na subira, mstamiliko, kujua huyu ni mzazi na ni mkubwa, mkubwa akosei. Japo mama yuko sahihi katika hili, ila huenda labda anatumia njia tofauti katika kuwasilisha juu ya mahitaji ya hiki anachokitaka, kiukali, kikebei, dharau, inampelekea mpaka shemeji yeye kufanyeje, kuwa na huzuni katika hili, na lazima limguse. Kwa kikubwa tu kaa zungumza na shemeji, awe na subira, ajue ni mzazi na mzazi akosei, amvumilie kama mzazi wake, na ni mzazi wake tuseme, kwa sababu mzazi wako wewe ni mzazi wake yeye. Rudi kwa mama na yeye mjenge, mwelekeze taratibu kwamba mama, hii ni mpango ya Mungu. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataleta shani zake, hakuna anayeshindikana. Atakaa atakavyokaa, basi lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili jambo litakuja litakaa sawa. Sasa unatakiwa utumie busara na hekima katika kulijenga hili katika pande zote mbili. Mimi naamini mwisho wa siku ya mambo yatakuja yatakaa sawa.
Ndugu yangu, niseme mimi nashukuru kwa ushauri wako, na ndio maana tunasema ukiwa na jambo zito basi mshirikishe mwenzako. Basi mimi nitayafanyia kazi ili niangalie pumzi ya mama na mke wangu itaishia wapi. Mimi nashukuru sana.
Mke wangu, nakupenda sana, lakini siku ya leo kuna kitu nitakuomba ufanye. Hivi unavyoviona hapa, utachagua kitu kimoja ambacho utakiona utakitumia kiurahisi kutoa maisha yangu.
No. Hii si sumu na hichi si kisu. Kwa nini unataka nikiue?
Ocho mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie juu ya ndoa yako. Si kwa ubaya, lakini hivi tangu ulivyomuoa yule mwanamke una msimamo gani juu ya ndoa yako kuhusu familia? Maana naona siku zinaenda, miaka inakatika, sioni faida yoyote. Maana raha ya nyumba ni watoto mwanangu. Na mimi najisikia raha vile nikishakuja nyumbani kwenu, ile bibi huyo, bibi huyo, na mimi najisikia raha. Huyu mara kakudanda hapa, huyu kakudanda hapa, huyu mara analilia pipi. Na unasikia faraja ile. Lakini sasa wewe mpaka sasa hivi nakuona upo kimya. Hebu niambie, ndoa yako na msimamo gani juu ya familia?
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Nikiwa kama mume na yule ni mke wangu, ingawa toka tulipoingia katika ndoa muda kweli unaenda, na isitoshe unachokitaka ni kuhusu ujauzito. Lakini mama, nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi mke wangu nampenda, alafu la pili hatuwezi jua tatizo liko wapi, kama kwake au kwangu. Kwa hiyo kama hatufahamu, kikubwa zaidi mama, ukiwa wewe kama mtu mzima, tumuombe Mungu ili atufanyie wepesi, na kama kuna shida yoyote ile basi iondoke, mke wangu ashike mimba. Hicho ndicho kilichobaki.
Sasa naomba unisikilize. Mimi swala la kusema kwamba eti tumshirikishe Mungu, kiukweli mimi swala hilo usinishirikishe kabisa. Kwa sababu mimi siwezi kumuomba Mungu mjalie binti huyu apate mtoto wakati sijui ukoo wake. Kama ukoo wao wote wagumba. Nikae mimi Mungu naomba mjalie apate mtoto, mimi siwezi kiukweli. Dhambi hiyo mimi kwa Mungu siwezi kuibeba. Ila ninachokushauri mimi kitu kimoja. Wewe si umesema mke wako unampenda? Mke wako kuzaa zai. Eh? Na wewe ndo unampenda, unampenda kupindukia. Sasa kama mke wako unampenda, kumwacha utaki, basi nenda kazini. Tafute mwanamke nje, mtie mimba. Alafu yeye sasa aje alee watoto wenzie. Eh? Mimi niko tayari dhambi zako nizibebe. Uende ukazini nje, umtie msichana wote tu mimba. Aje hapa nyumbani. Kulea wajukuu nako kuna raha yake. Mimi nataka wajukuu. Nimeshakwambia, narudia tena. Dhambi zako wewe unazoenda kuzini huko kumchepukia mke wako, mimi nitazibeba. Lakini nachotaka mimi hapa wajukuu waje nyumbani. Unakaje na mwanamke ambaye hana faida? Eh? Ana faida gani yule mwanamke? Huu mwaka wangapi huu? Anafanya kazi ya kula tu, ya kula tu. Sasa zaa huko, lete alee watoto wenzi yake. Ona uchungu sasa. Ndio naye atatafuta wa kwake.
Sawa mama, mimi nitafanya unavyotaka.
Mume wangu, unajua nakupenda sana na siwezi bila wewe. Kwa nini unafikiria jambo zito kama hili? Eh? Mimi siwezi kuishi bila wewe, na hata ikitokea nikufa, mimi siwezi kuishi na mwanaume mwingine. Naomba tu tumwachie Mungu, ipo siku atajibu maombi yetu na sisi. Naomba usifikirie hivyo mume wangu, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu, ila wewe ni mwanamke wa maisha yangu, lakini katika familia kuna changamoto nyingi sana, na sitarajii kwamba nitakuacha au nitakuwa mbali na wewe. Haya mengine yote ni mipango ya Mungu, ila naamini ipo siku haya yote yataisha. Ndugu yangu, inafikia mahara sasa nachoka na sijui hatima ya ndoa yangu. Mama yangu kila siku anagomba juu ya mjukuu, na mke wangu naye haelewi. Inafikia hatua akiona familia yangu anakosa amani, hana raha. Nishakwambiaga hapo nyuma, na niliongea naye bi mkubwa, lakini bado misimamo yake ipo pale pale. Isitoshe, mimi mke wangu nampenda tena sana. Ukimwangalia mama yangu bado kila siku swala lake lile lile, yeye kutaka mjukuu, na mke wangu hana amani kabisa, kwa sababu hajui lini atapata ujauzito. Inafikia hatua mke wangu akiona familia yangu anakuwa kama vile ni mgeni. Kwa kweli sijui lini hili jambo litaisha. Wewe ndio mtu pekee ambaye uliyebaki, nishakwambiaga, lakini ukaniambia bwana kuna moja mbili tatu, na leo tena nimekuja. Kwa hiyo sijui nifanye kitu gani ili tatizo liishe, na kama sio kuisha basi hata lipungue.
Nase mtihani. Mimi ndugu yangu, kwanza nikupe pole sana. Nikupe pole kwa changamoto unazozipitia na mtihani uliokuwa nao. Huu mtihani ni mkubwa sana. Ila mimi nikutie nguvu katika hili na nikujenge kiimani. Kwanza jambo lako linahitaji subra na hekima na busara ya hali ya juu. Kwa sababu hapa kuna watu hao wawili. Kuna mama, kuna mke. Na kama unavyofahamu mama ana nafasi kubwa sana. Hata katika vitabu vya dini vimetuelekeza mama ana daraja kubwa sana ambayo inatakiwa tuchunge mipaka. Na halikadhalika mke pia ana nafasi yake. Sasa ukicheza vibaya utajikuta unampoteza mama, na ukicheza vibaya utajikuta unampoteza mke. Mimi ninachokiona cha msingi katika hili jambo lako, tumkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mtatuzi wa kila jambo. Kuna shekhe wanafanzia watu dua, na watu wengine wameenda pale na matatizo, la kwako dogo. Naamini tukienda tukamkabidhi tukamuelezea hili, yeye kwa kuwa ni sababu ya kuweza kuondoshea watu matatizo, japokuwa Mwenyezi Mungu ndo muondoshaji, ila yeye ni sababu. Tukimueleza hili na akasimama kwa Mwenyezi Mungu, basi hili kwako ni dogo, kwa sababu kuna watu wameenda na matatizo, ila kwako ni dogo. Cha msingi tupange siku twende kwa shekhe tukamkabidhi hili jambo, tupange muda akufanzie dua. Mimi naamini hili limeisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Niseme kwamba nashukuru kwa ushauri wako na vile vile kwa hatua niliyofikia, yaani mimi nipo tayari kwa lolote, na hilo wazo sio baya, na tusichukue muda sana. Mimi nadhani kesho unipeleke kwa yule shehe nikamueleze ili aweze kunifanyia hiyo dua, maana kwa hatua niliyofikia, yaani mimi nikiambiwa lolote nalifanya, na kwa uwezo wa Mungu kama hivyo shekhe yupo bado na imani Mungu atafanya wepesi. Na sisi kesho ndakupitia ili twende.
Basi inshallah tuombe dua Mwenyezi Mungu atujalie salama inshallah kesho.
بشروط مخصوصة في وقت مخصوصة.
Wa huwa min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'an niyya. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhal, karibu. Naam, karibuni, tafadhali.
Inshallah shehe, tumekaribia. Namshukuru Mungu. Shehe, tumekuja ujioni wa kwako. Unayemwona hapa ni ndugu yangu. Nikisema ndugu yangu ni ndugu yangu wa karibu, yani tumeshibana. Langu lake, lake langu. Tunapata muda wa kuelezana mambo mengi sana kuhusiana na maisha yetu kwa ujumla. Ndugu yangu hapa akanieleza ana tatizo kidogo ambalo linalomsumbua. Baada ya kunieleza ile tatizo nikalipokea kwa kuwa ni ndugu yangu na likanigusa. Nikamshauri kuna shekhe yupo huwa anafanza dua, na kupitia tatizo la kwako hilo, kupitia huyo shekhe yeye atakuwa sababu ya kuweza kukusaidia katika hilo. Ndio nikaambatana naye uje huu ambao unatuona tumekuja hapa, ndugu yangu ana ya kwake ambaye anahitaji kukueleza, na mimi sio mzungumzaji mkuu, nimekupa tu kama mkadima, kwa kuwa muhusika kamili wa hilo tatizo yupo, atakueleza mwenyewe hali halisi nini kinachomsibu.
Karibu ndugu.
Naam shehe, kwanza nashukuru. Huyu bwana ni ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wa karibu sana. Kwa hiyo shida zote huwa tunashirikiana, lake langu, langu lake. Naam, kikubwa shehe, mimi kuna changamoto katika ndoa yangu. Na kikubwa kuhusu ujauzito. Hili linapelekea mpaka familia yangu kuwa na changamoto kidogo. Miaka 9, lakini mke wangu hajabahatika kushika ujauzito. Sasa katika kumueleza ndugu yangu hapa, akanieleza kuna shehe huwa anafanyaga dua na Mungu anapokea dua, mambo yanaenda vizuri. Nikaona si vibaya na mimi anipeleke ili kwenda kupata dua. Kwa hiyo shehe, kikubwa mimi nahitaji dua ili Mwenyezi Mungu enda akafanya wepesi katika hili na mimi kidogo nikapata mtoto.
Mimi nimekuelewa vizuri, lakini jambo la mwanzo nikupe kwanza pole sana. Nikupe pole kwa mtihani kama huo unaokutana nao wewe na familia yako, lakini pia nikupongeze kwa kuweza kuvumilia mkeo katika miaka hiyo takriban 9, kufanya jambo la kiungwana, na ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini nikusihi jambo moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yule anayemtegemea Mungu, ukweli wa kumtegemea, basi Mungu anamtosha. Kwa maana akiwa na jambo lake lina upungufu, basi Mungu hutoshelezea kwa kule kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikuombe katika hili, wewe umtegemee sana Mungu, ndiye anaweza kufanya mambo yako. Sisi wengine wote tunakuwa ni sababu tu. Lakini jambo hili halikuanza kwako, limeanza kwa watu wengi waliopita huko. Mwenyezi Mungu anazungumzia katika surati Maryam, kumzungumzia mama yake Nabii Isa, Maryam binti Imran. Pata mtihani huu, kakaa umri mrefu hajapata mtoto, lakini kilichomfanya asipate mtoto hakuolewa wala hakuwahi kuingiliwa. Lakini ilipofikia wakati kwa amri ya Mungu, inama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, amri yake Mungu akilisema jambo kwamba liwe linakuwa. Basi ilipofika wakati wake, Mungu akatoa amri kwake, akampata mtoto ambaye ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Lakini yote hii ni kutokana na subra aliyoifanya mama huyu. Mungu akaamua kumtunuku na kumrehemu kwa kumpa neema hii kubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa yeyote inaweza kumfika, hivyo tu namna litakavyofika ndivyo Mungu atakavyoamua namna gani akuruzuku. Subra inatakikana sana katika jambo hili. Mitihani haikuanza kwa kuianza nyuma, na matatizo huwa yanakuja katika namna tatu. Moja, kwanza ufahamu rafiki wa kweli ni yupi, lakini pili ufahamu adui ni yupi, lakini tatu kukukumbusha kumtambua Mola wako. Ndio makusudio ya matatizo. Akija hakuna njia nyingine, anakuja kwa namna tatu tu hizo nilikueleza. Sasa hapa katika tatizo hili kufika hapa, kwanza limekujuza wabaya wako ni wapi, lakini vile vile Linakurudisha sasa katika kumkumbuka Mungu, ndio kuja katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nikusihi kuwa na subira ya kutosha, na Mwenyezi Mungu Subhana sifa yake hamnyimi mtu mja, hamnyimi mtu jambo isipokuwa huwa kwa wakati fulani. Ndio maana miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu akasema man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, atakayemuongoza Mungu hakuna wa kumpoteza na atakayemwacha Mungu apotee hakuna wa kumpa. Kwa hiyo inaingia katika tafsiri ya mambo yote, atakayempa Mungu hakuna wa kumpokonya na atakayemwacha Mungu asimpe kitu basi hakuna wa kumpa. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo fanya subira ya kutosha katika hili. Sisi wote ni sababu, tumfanyaji wa haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Mungu anasema yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Mungu anatoa kitu hai katika kitu kilichokufa na anatoa kitu kilichokufa katika kitu kilicho hai. Maana yake inakuwa ni kubwa na pana mno hapa. Hata tukitazama katika wanyama anakufa mzoga, anatoka wadudu wakiwa kwa hai, lakini mzoga ni vaje? Umekufa, akatoa kitu hai katika kitu kilichoje? Kilichokufa. Lakini tukirudi kwa Nabiullahi Luti, historia yake tunapata umati wake ulikuwa ni katika umma ambao wanafanya mambo ya utawuti, mambo ya ushetani. Lakini Mwenyezi Mungu alitoa viumbe vilivyokuwa vizuri na vyema katika tumbo la mke wa Nabiullahi Luti, mke ambaye yeye alikuwa ni muasi na mwenye kuendeleza uasherati, lakini alitoa watoto wawili Nabiullahi Luti alipata wacha Mungu mno kupitia mwanamke huyu. Kwa hiyo sifa Mungu anatoa kitu kwa hai katika kitu kilichokufa. Kwa hiyo mke wa Nabiullahi Luti alikuwa kafa kiimani, lakini Mungu akatoa watoto wawili waliokuwa hai kiimani. Kwa hiyo Mungu katika kucheleshea jambo hili la kutokupata mtoto wewe na mkeo, ana makusudio yake. Huenda akakuandalia kilicho bora kuliko ni namna ulivyokuwa ukifikiria ama ungelipata wakati ambao wewe una uhitaji. Na Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Kwa hiyo fanya subra ya kutosha, usije ukatoka katika lengo, ukatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhana kwa kwenda katika sehemu nyinginezo, ukaenda katika shirki, vibanda vya mashetani, sijui ukaenda kwa waganga kienyeji, sijui upige nyango, sijui. Yote haya ni kuyawacha, kusimama katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyotanguliza hapo mwanzoni kusema kwamba mimi si mfanyaji wa Bwana akakueleza, lakini mimi ni sababu, namuomba Mungu kwa rehema zake na huruma yake. Kwa hiyo mimi nikuombe wewe na mkeo, Allah akituwafikisha siku ya Alhamisi uje wewe pamoja na shemeji, tuje tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu, na inshallah yeye atatutakabalia, kwa sababu ametuahidi, adiuni astajibu lakum, niombeni nami nitakupeni. Hapa na ujanja Mungu katuahidi. Sio hivyo, anasema tena kumwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mungu, basi waambie niko karibu na waja wangu, ninajibu maombi ya kila mwenye kuniomba. Kwa sharti gani? Faliyastajibu li, waniitike mimi, waliuminu bina, waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa hiyo zingatia hayo. Allah akituwafikisha Alhamis insha Allah, uje na shemeji tuje kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Basi shekhe, mimi nashukuru. Nadhani hiyo ya Alhamisi nitakuja na mke wangu pamoja na huyu bwana kuja kufanya hiyo dua.
Mimi nashukuru sana.
Mimi nafikiri shehe, tunashukuru sana kwa mapokezi ambayo umetupokeza.
Ndio.
Tuseme tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa kila jambo.
Basi inshallah mimi nashukuru sana.
Naam.
Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Allah tutakabalie na atupe kila la kheri.
Allahumma Allahumma amin.
Mimi siwatoi tena mabwana.
Naam, basi inshallah.
Maana niko katika darasa kidogo hapa na wakati pia nao umekwisha kututupa.
Inshallah. Sawa sawa.
Haya inshallah.
Samahani sana bwana kwa kukula muda wako.
Hakuna taabu mashallah.
Haya, haya.
Karibuni sana bwana. Haya inshallah. Na ndugu zangu, Nadhani kama tulivyoahidiana na mmetekeleza, na kikubwa mmefanya vizuri, mmefika kwa wakati. Naam, shemeji, sasa kaa hapa, kisha uchukue na haya maji ufungue na unuie manuizi yako, kwa maana utinie katika yale unayokusudia yaliyokuleta hapa. Muombe Mwenyezi Mungu akufungulie majambo yako kupitia hii dua tutakayo isoma hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ يا حافظ يا حافظ يا حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق يا خالق يا خالق يا خالق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يا قادر يا قادر يا قادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر يا ناصر يا ناصر يا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الله الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم بجميع الشؤون في الظهور والبطون على من منه انشقت الأسرار الكاملة في ذاته العلية ظهورا، وانفلقت الأنوار المنطوية في سماء صفاته السنية بدورا، وفيه التقت الحقائق منه إليه وتنزلت علوم آدم به فيه عليه، فأعجز كلا من الخلائق فهما ما أودع من السر فيه، وله تضاءلت الفهوم وكل عاجز يكفيه، فذلك السر المصون لم يدركه منا سابق في وجوده، ولا يبلغه لاحق على سابق شهوده. تعصمت بذي العزة والجبروت، واعتصمت برب الملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد، فالله خير الحافظ وأرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم افتح لها بجاه الرسول فإن خير الفاتحين. اللهم افتح لها بجاه الرسول فإن خير الفاتحين. اللهم افتح لها بجاه الرسول فإن خير الفاتحين. بحق آدم صفي الله، وبحق نوح نجي الله، وبحق إبراهيم خليل الله، وبحق إسماعيل ذبيح الله، وبحق داود خليفة الله، وبحق موسى كليم الله، وبحق عيسى روح الله، وبحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضة إلا شفيته، ولا عسيرة إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa shemeji, rudi katika kikazi chako pale ulichokuwa umekaa mwanzoni. Na ndugu zanguni, tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, na yeye ndiye mwenye kuweza kufanya yote, sisi wengine ni sababu tu. Kwa hiyo nadhani tumemwomba Allah Subhanahu, jambo hili tuliache mikononi mwake, yeye ndiyo atakayewakidhia jambo lenu ama jambo letu kwa pamoja.
Mimi shehe nashukuru mke wangu pamoja na ndugu yangu hapa kwa hii dua aliyotupatia, na vile vile ninavyojua kila kitu waga kinaendaga kwa sadaka, ingawa haujatuambia, lakini sadaka muhimu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo sina kikubwa shehe, lakini kwa hichi kidogo nadhani sadaka itaenda vizuri shehe.
Basi inshallah nashukuru Allah akulipe kila la kheri. Lakini pia haya maji niliyokukabidhi ambayo tumeyafanya dua kwa pamoja, shemeji utatumia katika kunywa kwa takriban muda wa siku 7. Utakunywa asubuhi, kisha utakunywa na jioni wakati wa kulala. Tumia takriban siku 7, kisha tuangalie Mungu atatufanyia nini na kutunuku kitu cha namna gani inshallah.
Naam.
Nadhani Mwenyezi Mungu atakujua, hajawahi kutuacha nyuma Allah Subhanahu.
Basi shehe bana inshallah.
Inshallah mimi naomba bwana, karibuni sana.
Inshallah.
Penye mengine mazito tufikiane, msiwe na mashaka.
Naam.
Shemeji karibu sana.
Asante.
Nashukuru.
Naam.
Mimi si watu wengi naomba.
Naam.
Watu wa pilika pilika sisi.
Ah, inshallah.
Haya inshallah.
Mama, unajua kila siku maneno yako yale huwa yanatuchoma, yanatuumiza. Kimkuta mke wangu unamwambia maneno, mimi mwanao unanipa maneno. Kiukweli upo sahihi mama yangu, lakini ninachokuomba basi jaribu kufanya uvumilivu, kwa sababu hatujui kesho yetu, hatujui mipango ya Mungu. Huenda hajanipangia katika muda huu nipate mtoto. Kwa hiyo mama, fanya subira basi, maana mpaka sasa hivi mke wangu hana amani eh? Yaani tunaishi vile, yani anaona kama hii familia sasa yani kaja katika kifungo, inakuwa sio vizuri mama yangu.
Kama anataka amani si azae. Azae afu aone kama ataikosa amani hapa. We kakaa tu, kakaa tu, utajuaje kama anatumia mikinga? Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Yaani mtaani kote wenzangu wote wana wajukuu zao. Wakitaka kwenda dukani wanawatuma wajukuu zao. Mie tena ndo nimekaa hapo utasema mchawi. Sina mtoto mdogo wa kumtuma wala sina mjukuu. Kwa sababu gani?
Mama, nadhani mke wangu atakuwa anaumwa, ngoja nimpeleke hospitali akacheki afya yake.
Jamani, yaani watu wanakuja kuekti mpaka ukweni kwao. Haya, alokuambia mtu kutapika ndo kuumwa nani? Kama mmekula midaga ya mchele na migali ya moto mtakosa kutapika? Jamani, haya nendeni mkapime, sio kama ndo mkapime UTI, sio mkapime malaria, mkapime mkojo, mkapime mavi, mtajua wenyewe.
Pole, twende hospitali. Mama, ujio huu najua ile furaha ya muda mrefu uliokuwa unaitafuta utaipata. Juzi nilipokuwa na mke wangu hapa, kuna hali ikamtokea, akaenda kutapika.
Na nikasema kabisa mama, ngoja nimpeleke mkwe hospitali. Kwa bahati mzuri habari iliyotoka kule, huyu bibie hana malaria, hana UTI, hana homa ya aina yoyote ile.
Ukimwi mmempima?
Subiri basi mama nikwambie, hiko kipimo kikubwa cha ukimwi nacho amepima, lakini dokta amesema huyu bibie ni mjamzito, mjamzito halipo, ana mimba. Nilifurahi mama kusikia hivyo, yaani kwamba nilikuwa siamini. Nikamuuliza mara sita sita, dokta, unachoniambia ni cha kweli? Akaniambia cha kweli kabisa, na ili uamini, ishafika miezi fulani, miezi mitatu hivi, njoo tupige ultrasound, utakuja kuhakikisha.
Kwa hiyo ndo mlivyokaa huko mkayapanga, mkaona ngoja tuende tukamdanganye yule ili apate kufurahi. Ndo mawazo yenu alikoishia hapo, si ndio? Nitaamini vipi kuwa ni mjamzito? Au nitakuwa na furaha gani eti kwamba eti leo nimekuletea jambo lenye furaha, nitalifurahia vipi kitu ambacho sijakiona?
Mama, mume wangu yupo sahihi. Hatuna haja ya kudanganya mama. Mimi ni mjamzito.
Haya, dokta kashakwambia mkeo mjamzito, mkae ndani ya miezi mitatu, mwende sijui mkapige ultrasound upate kujihakikishia, si ndio? Haya, ndani ya hii miezi miwili ukiambiwa mimba imeharibika, utaamini vipi kama ni mimba?
Mama, mimi naomba nikuambie swala moja katika hili, na pia utanisamee mamangu kama nitakuwa natoka nje ya mstari. Najua wewe ni mzazi na siku zote wanasema mkubwa akosei. Mimi naamini turudi kwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza kwa dakika hii moja. Mwenyezi Mungu anaweza akalibadilisha jambo ambalo lilikuwa na ugumu kulileta kwenye wepesi, na kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Ifike pahala turudi Mungu na tumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kutenda miujiza. Jambo ambalo limeshindikana kwa muda mrefu, hata kama hiyo miaka 50, lakini Mwenyezi Mungu akisema sasa leo ili mja wangu nampumzisha, imefikia mwisho, basi Mwenyezi Mungu acha tu anaweza akalibadilisha. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Nikuombe mamangu lipokee kwa yakinifu katika hili kwamba kweli lipo na tutarajia alokuwa mazuri, kwa sababu kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Mimi nakuomba katika hilo mamangu.
Mama, ina haja gani mimi nikudanganye? Na wakati najua kabisa yani hiki ni kilio chako cha muda mrefu na Mungu amebariki. Leo mjamzito wewe. Na sio kwamba unavyofikiria nilikaa tu. Kiukweli mamangu nikwambie, ingawa vingine nilikuwa sijakwambia. Kwa ushauri wa ndugu yangu yule akanipeleka kwa ustazi kwenda kuomba dua, kamwombea dua mke wangu. Baada ya hapo akasema tumwachie Allah atafanya wepesi wake. Na kweli mama, nashukuru Mungu dua yetu ameijibu. Mjamzito mke wangu, muda si mrefu ataitwa mama.
Furaha yangu itakuja pale endapo ninachokihitaji nimekiona, ila nimekunjua nafsi yangu kwa hicho nilichokisikia.
Asante mama, naomba uwe na furaha na Mungu afanye wepesi, isiharibike wala isifanye chochote kile mpaka ajifungue salama.